Ni tukio la kusikitisha sana lililotokea tarehe 30 ya mwezi wa 10 2024 majira ya saa 10 jioni katika kijiji cha Nyachenda kilichopo kata ya Nyachenda wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali iliweza kuacha baadhi ya nyumba kuezuliwa na kubomolewa, miti kuanguka chini, kuharibu miundombinu ya umeme wa TANESCO na baadhi ya watu kujeruhika. Nasi Dambuka TV tuliweza kufika maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa. Ungana nasi kwa habari hii.
Nafikiri kwa majina anaitwa Levocatus Leonce Simon, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Nyachenda. Nafikiri kwa siku ya leo kumetokea changamoto ya mvua majira ya saa 10 kwenda saa 11, ambapo mvua imekuja ghafla ikiwa na mazingira ya upepo, lakini mvua hiyo imenyesha kwa muda mfupi sana, lakini imeacha changamoto nyingi sana kwenye jamii. Athari ambayo imetokea kwa sasa ni kuharibika kwa baadhi ya miundombinu ya umma, lakini pia pamoja na majengo ya watu binafsi. Lakini moja kati ya majengo ya watu binafsi yaliyoharibika ni pamoja na vibanda vya biashara, stoo za watu pamoja na nyumba za kuishi. Lakini miundombinu ya umma ambayo imeharibika ni pamoja na majengo ya miundombinu ya TANESCO ambapo nguzo zimeanguka ambazo zilikuwa zimebeba transformer ambayo ndio inayofua umeme Nyachenda. Nimeshapata taarifa ya majeruhi mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Venus Kaponko. Venus Daniel Kaponko. Venus Daniel Kaponko ambaye amepata changamoto ya kukatwa na bati wakati nyumba yake inazuiliwa na upepo. Kwa ametoka nje akakutana na bati inatoka kwenye nyumba, alikuwa limemkata maeneo ya kichwani, lakini mpaka sasa amekimbizwa hospitali ya Kimwanya kwa ajili ya hatua zaidi za kitabibu. Mpaka sasa hivi ni pia naendelea kuchukua taarifa ya uharibifu, lakini pamoja na changamoto iliyotokea ili niweze kuripoti kwenye vyombo vingine vinavyohusika kwa ajili ya hatua zingine. Nafikiri hatua za awali nimeshachukua, nimeshawapigia watu wa TANESCO kama unavyoona hapo tayari wameshafika eneo la tukio kwa ajili ya hatua zaidi za uokoaji wa mazingira, sababu ukiangalia changamoto ya miundombinu hii iliyodondoka ni miundombinu mingine ambayo ni hatarishi, ambayo sio salama kwa ajili ya usalama wa binadamu, kwa sababu tayari transformer iko chini. Kwa hiyo kwa ajili ya kuepusha majanga amefika kwa ajili ya kufanyia ukarabati ili kuepusha ajali zinazoweza kujitokeza kwa awamu nyingine tena.
Naitwa Mchungaji Jonas Nyemera. Hili ni kanisa la FPCT la hapa Vogo, tawi la Vogo, parishi ya Nyachenda ambayo iko kwenye misheni ya Makere ndani ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Nachoweza kuzungumza, hii imekuwa ni janga kwa sababu kanisa lenyewe lina umri mfupi sana, na muda wa miaka 5 limeanzishwa, na baada ya huo umri wa miaka 5 ni kanisa jipya ambalo sasa waumini walikuwa wamejitahidi, tumefika hatua hii. Hali ilivyotokea ilikuwa mnamo mida ya saa 10, mvua kali sana, mvua ya upepo mkali iliponyesha, ikanyesha, ikavuma, tayari ikawa imelinyanyua na jengo imeliezua. Kwa hiyo mpaka sasa waumini tunaweweseka, hatujui tufanyeje, kwa sababu hali yenyewe ni ngumu kulingana na wakati huu ni misimu ya kilimo, watu walikuwa wameshamaliza pesa kwenye kilimo, hawana akiba mfukoni. Ninachokifikiria ni kwa watu wenye mapenzi mema kwa ajili ya kazi hii, ili kuinua utukufu wa Mungu. Maana kama kuna mtu anaweza kaguswa, ninawaasa waumini na wasio waumini, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Kwa wale wenye kumjua Mungu, wenye kujua kwamba kutoa ndio kubarikiwa, ninawaomba waweze kuguswa na tukio hili ili kwamba tuweze kupata msaada, jengo tuweze kujenga tena. Tunamshukuru Mungu, wakati natokea ajali hii watu walikuwa hawamo, kwa sababu kuna watu walikuwa wamekuja kujikinga mvua, lakini Mungu alivyo waajabu wakasikia moyoni kwamba tokeni mahali hapa, wakatoka wakakimbia wakaenda kujikinga kwenye jengo hilo hapo, hilo jengo dogo.